Serikali kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, Umbea. Namba 2, Umbea. Namba 3, Umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini Hamisa Mobetto ni mama wa media mbili.
Hayo maneno mazito ya Adamu Mchomvu leo, na alikuwa aliweka wazi Adamu kuwa anatarajia kuwa mama wa media ya tatu Clouds FM.
Media tatu ipi? Au usilete masiara hao.
Alitania, alitania, alitania. Alitania.
Hiyo ni baada ya Mobetto kuwa anaonekana kuwa ana watoto na wamiliki wawili wa vyombo vya habari.
Adamu alitania.
Hamisa Mobetto huyo huyo ameukana ukabila wake kwa kupinga mila za kabila yake, mila na desturi, lakini zile za kusemekana semekana.
Kabisa.
So wanasemaga watu wa mkoa wa Mara nini wanapendaga ile mura, yani mwanamke asipopigwa asipopigwa apendwi.
Tamaduni zao haupendwi.
Amekana hiyo na kukana kwake huko
Kabisa. Na maana amemkana mama yake.
kumkana mamake anapenda kupigwa, bibi yake anapenda kupigwa, babu yake anapenda kupigwa.
Mama yake ndo Mura. Mama yake ndo Mura. Mama yake Mura. Mama yake ndo Mura.
Kuna anayependa kupigwa?
You never know.
Kwa hiyo yeye amekana, inaonekana kama vile amekana hizo mila, anasema sio nzuri, lakini pia vile vile hiyo inamaanisha kuwa ametofautiana pia kauli na Sepetu, kwa sababu katika mtazamo, kwa sababu Sepetu yeye alionyesha kwamba anasema mahaba bila kupigwa pigwa hivi sio mazuri.
Katika mtazamo sio mazuri. Na hiyo imenipa picha, imenipa nafasi, ndio maana Wema hatulii na wanaume. Kwa sababu anapenda kupigwa.
Alichokisema Sepetu, alichokisema Hamisa Mobetto kwenye XXL Clouds FM leo siku ya Ijumaa kwenye Crazy Friday. Okay, hiki hapa.
Chachu chachu ambazo zinaendelea on social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako inabidi hata akupiga hata kakofi kamoja nini kile, baadaye kwambia I'm sorry na kwa na make sense. What are you saying about that? Una kwenye mapenzi unapenda zile za mtu akikuletea zile za undava undava au tu polite?
Adam, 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 kwa nini unapenda kuni put in a Maybe niseme kwa kidogo, for me, mimi I don't like violence kabisa kabisa.
I want to know from you.
I do not believe kwenye kupigwa. I don't believe kama mwanamke ni sehemu ya kupigwa, na pia siamini pia mwanaume, kwa sababu wanawake wengine pia wanapiga wanaume. Kwa hiyo siamini, I think love can be expressed in a loving way than violence. That's all I can say. Yeah.
Nice.
Serikali kuu ya umbea.
Chachu chachu ambazo zinaendelea on social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako.
Yes, umemsikia Mobetto alivyofunguka mzee baba.
I don't like violence.
I don't like violence.
I don't like violence.
Alafu Wema, I like violence. Sina kwa hiyo.
Hapo ndo, lakini hiyo ni kipimo tosha kuwa uwezo.
Unakuwa unapendaga violence.
Ndio maana unaona uwezo wa Wema na Hamisa kunakuwa na utofauti.
Uwezo wa vipi yani?
Yaani Wema pale ni uwezo wake kufikiria umefikia pale. Kwa anahisi katika violence inampa chachu ya mapenzi. Kwa hiyo hajafikiria watu kwanza waliokuwa nyuma yake ambao wanapenda kuwa kama yeye. Kuna mabinti wadogo hao anawafundisha pale kuwa waishi na wategemee kupigwa na wanaume zao ndio atapatikana mapenzi.
Kuna wanaume wanapiga kama asali.
Kama asali alivyokuwa anamkuta binti. Sasa wanaume kama na you never know.
Anamng'ata, maana asali anang'ata kwenye umu mabega, shingoni, yani kama vile anataka kumnyonya damu sasa.
Lakini mwanamke alikuwa anapenda yule.
Hapendi, ndio maana akalalamika pale.
Kwa hiyo yule mwanamke ni kama Hamisa. Mwingine angependa angekaa kimya sasa.
Angekuwa kama Sepetu.
Kama Sepetu.
Sasa
Mimi ni mshauri nani Wema Sepetu. Inawezekana kwa moja nyingine pengine maisha uliopitia yamekufanya upende vitu, lakini in real, yani katika mahusiano ya kweli, real relationship, hautakiwi kabisa kusema nipigwe.
Utakiwi. Kwa nini mpigane?
Yuko mtu anaweza kukupa mahaba au mahaba unayotaka bila hata kupiga. Na nimwambie tu asiroge aanguke kwa mtu wa Kigoma. Pure.
Itakuwa hatari.
Yani atakupa mapenzi bila kukupiga.
Asirogwe aanguke kwa mtoto wa kipare.
Na hii inanipa picha, ndio maana haya anayopitia Wema pengine kwa sababu ya kupigwa.
Asiroge akutane na mwanaume wa kipare. Hajui kupiga.
Au Mdigo, au Mdigo. Mdigo hajui kupiga. Mdigo Mdigo hajui kupiga.
Yaani huwa anafika peponi hata yani ana nguvu zake zote yani.
She, Mdigo anakubembeleza wakati anakuja anaanza kuimbia. Wewe unamsikia Mdigo wangu huyo anakuja.
Lakini Sepenga atafika peponi huku akiwa kachoka sana kama ndio hivyo.
Atachoka sana, yani atachoka.
Na kuhusiana na hizi mambo za kupenda kupigwa, mwanahabari kutoka Global Publishers, dada yetu Imelda Mtema, yeye aliweka picha ya Sepenga ambayo anasema ilipigwa miaka 10 iliyopita. Akaandika maneno haya hapa. Jose, naomba tuiweke ile picha ya nani? Ya Wema.
Kwa hiyo
Ameandika kwenye Insta page yake maneno yafuatayo.
Ndio.
Aliandika kwamba picha hii niliipiga kwa mikono yangu miaka ipatayo 10 iliyopita.
Ndio.
Na story ilikuwa hivi, yani Wema anaonekana amezabwa.
Kama mkofi fulani ule.
Nilimkuta Wema
Analia.
kwa Joan kipindi hicho akiwa na Jackie Pencil, ndo walikuwa marafiki wakubwa. Nikamuuliza kulikoni? Imelda anamuuliza Wema, akasema hivi, da Imelda, baby Diamond amenipiga kibao.
Eh?
Aha. Lakini sikufichi dada yangu na enjoy akinipiga, maana anajua kubembeleza sana.
Kama hapa nilipo sasa hivi nimenuna, nipo hapa simu zinaita tu.
Ehe, mpaka atalia, na najua atanibembeleza mpaka atalia. Kupigwa na mpenzi unampenda raha, na kupigwa kimahaba na dai, akinipiga hivi analia sana, ndio napenda. He?
Mbavu mtu.
Unaambiwa baada ya muda dada yake Sepenga alipiga simu Suna akamwambia, mbona naona kwenye BBM enzi hizo BBM ndo iko on chat umepigwa? Akajibu sasa Wema akajibu, na enjoy nikipigwa na Nasibu, napenda sana Dasuna na ninajua kwa nini hii kitu ilikuwa gumzo na leo imeibuka tena. Piga makofi. Hey. Sepenga huyo jamani.
Jamani, Mungu atujalie katika maisha yetu. Mungu tumwombe atupe ufahamu.
Ufahamu.
Mungu akupe ufahamu kujua zuri na baya.
Kwa hiyo nataka kusema na wanawake wanaopenda kupigwa hawana ufahamu.
Kuna sehemu Kuna sehemu lazima hawana ufahamu wa kufahamu haki zao.
Hiyo Hiyo.
Kuna sehemu wanashindwa kufahamu.
Angalia hiyo picha hiyo.
Hivi kweli mwanamke ukapende kupigwa hivi kweli?
Hapa alizabwa kofi tu
na Nasibu huyo. Umeona? Mimi naambia na ndio maana hawa
Nasibu wivu huo.
Na wewe ilikuwa ile gari ile alopewaga. Ndo akamaindi ndo akampiga hivi gari.
Alikuwa gari na nani?
Au umesahau ile? Watu kizito, kingunge, kingunge, kingunge mmoja mzito, Jamaa mmoja mwenye wazifa wake. Hujasikiaga ile?
Nipe hiyo.
Hii alikuwa amepewa gari Wema. Gari mpya 0 kilo, ilikuwa used lakini mpya. Nani Nasibu kamaindi.
Kapewa na mdau. PDG.
Inakuwaje na PDG hataka kujulikana na familia yake, ule kampa tu zawadi. Akamaindi ndo kamtia mkofi ule.
Sio chifu.
Sasa sio. Yupo bwana mmoja huko mzito.
Sawa sawa. Basi huku na huku, huku na huku, huku na huku DC. Hebu nikuulize kitu kimoja. Ni kila baada ya muda gani unang'oa nani hizi za huku?
Kwapa. Mimi nafikiri zikichipua tu.
Zikichipua tu.
Yani Sitaki kuziona.
Sitaki kuziona yani.
Ikianza miguu ya mende tu kwa. Nakaa tu, si nimeoa. Nakaa tu hivi kwa. Kwa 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 kwa. Ndio raha ya kuoa. Yani ikianza miguu ya mende. Unajua miguu ya mende inavyochoma choma. Sababu kipimo changu kimoja nafanyaga hivi mkono. Nikisema najua zipo. Kama sasa hivi.
Na utakuwa tayari kupiga picha yani zikishakuwa yani zinaonekana chomoza chomoza?
Hapana, hapana.
Hauko tayari?
Hapana.
Sasa mbona nani Diamond wakati ana promote wimbo wake anaanzaje?
Ukakasi.
Hii ngoma yake mpya hii aloitoa.
Hajanyoa? Wewe acha masiara.
Hivi au Unazionaje?
Alikuwa hajanyoa?
Ngoja. Hizi Hizi unazionaje hizi?
Hajanyoa?
Hem, chungulia vizuri.
Kweli mzuri. Hebu rudia tena. Mchafu. Hizi hutaki kuzionyesha, unataka utoe. Kwa msanii mkubwa.
Kila baada ya muda gani?
Yaani hutaki zionekane, zikichipua tu wote. Tena kwa msanii kama ibidi aende kufanya waxing.
Kwa hiyo iko kichaka hakitakiwi hicho.
Hakitaki kwa msanii mkubwa. Unataka ufanye waxing.
Mimi pia napendaga kuziacha acha.
Wewe unaziacha? Sio
Lakini sizionyeshi.
Bora ukiacha kaa nazo mwenyewe ndani usiziache.
Kwa kutakiwa kuzionyesha.
Kwa sababu ni mkakasi ule kwa mwingine. Unaweza kaambia zatu mtu anaangalia TV ndio anatazama mtu hadi.
Na hiyo imezua maneno sana unajua kwenye vimbweta vya wambea. Hiyo angalia angalia angalia. Unajua ile shanuo linapita pale.
Chanuo, chanuo, chanuo. Yafu jinsi ilivyofikia pale hawezi kunyoa na mashine, inabidi aanze na mkasi.
Anaanza na mkasi anazipunguza afu ndo anakuja kile chakula.
Kwa Azizi. Kwa Azizi. Azizi anafanya hizi.
Anaanza mkasi mwenyewe.
Alafu ndo anaenda kwa Azizi.
Yaani anapunguza mwenyewe na mkasi hivi afu ndo anaenda kwa Azizi ndo anakuzitoa zote.
Sawa sawa. Hiyo imeleta gumzo sana na nikaona watu wana comments za namna hiyo kuhusiana na iko kichaka kwamba kipunguzwe. Yalikuwa yanajadiliwa hayo kwenye vimbweta vya Wambea, lakini wakati huo huo mapema wiki hii hapa Mfalme King Kiba amejikuta na yeye akiingia katika vichwa vya habari vya Wambea baada ya ile video yake akiwa anaimba songi songi akiwa kwenye gari huku kashika kinywaji.
Ndio. Ile nimeona ilileta maneno sana.
Maneno sana, wanasema ni sasa mbona aangalii mbele yani
Na watu walikuwa wanaogopa, walikuwa wanaogopa kumpoteza. Hatari sana. Alafu pia mkono unashika steering, ana simu.
Kwamba inaweza kusema kaachia steering, kaachia steering hapo.
Alafu huku mkono huku kashika steering, kashika simu. Alafu kashika steering, huku kashika kinywaji. Bwana Ali asifanye hivyo, anataka kutuliza. Ali utatuliza. Siri imefichuka.
Siri imefichuka.
Siri imefichuka.
Siri ndiyo.
Masanja ameleta balaa nyumbani kwa meneja. Masanja ameleta aibu. Asifanye tena Ali.
Aache.
Asifanye tena, mwanzo na mwisho nimemkanya kama DC. Nimekukanya usifanye tena.
Akifanya tena
Hata no, hii mimi siwezi kumvumilia. Kwa sababu ataleta simanzi na taifa hili. Huwezi kuendesha gari, chombo cha moto. Alotengeneza gari mwenyewe imemshinda, alotengeneza gari imemshinda.
Kapata ajali.
Aloitengeneza, alokuvumbua gari kapata ajali.
Au ilikuwa labda music video ile au tangazo kwamba gari alienda labda liko juu ya fuso, you never know.
Gari linaenda bwana lile. Hapana. Hapana.
Naweza kuta gari liko juu ya tela ujue.
Lakini mbona na steering kabisa anakata hivi kama ingekuwa imesimama isingekata kwa.
Bwana. So wiki iliyopita kama unakumbuka DC kwenye vimbweta vya Wambea kulikuwa kuna issue ya Shilole ilichangamka sana kuhusiana na ukibonge na nini, nyama nyingi na nini.
Sana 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 sana. Mwili nyama zimezidi.
So wiki hii hapa bwana Vanessa Mdee kaingia na kibendi kile pale,
Vanessa Mdee ametuacha mdomo wazi.
yanasema maneno mengi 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 mpaka kibendi kimetengenezewa ngoma maalum na Jux.
Na kabisa na hii imeonyesha kuwa wanaume maarufu wa Dar es Salaam wameonekana hawana nguvu. Ukienda kwenye comment, wanaume wa Dar es Salaam hawana nguvu, watu maarufu hawana nguvu.
Kina Petimani.
Mtoto amekaa wamecheza naye, ndio maana watu wakawa wanamuomba, basi ndugu yetu Rotimi tunaomba umchukue na dada Wema, anaweza akafanikiwa labda.
Kwa hiyo Rotimi ndo afanye hivyo, au Rotimi aunganishe na ndugu yake.
Hajui alikuwa nikashamuoa Vanessa.
Kwani Sepenga amekwambia anataka mtoto sasa hivi?
Wewe Sepenga kwa kichwa chake amesema anataka anaumia kuto kupata mtoto. Hilo likalika wazi.
Sasa aolewe.
Sasa utaolewa ndio utapata mtoto.
Au wengine huwa wanapenda kutest kwanza.
Mtu angalia mashine vipi?
Test mayai.
Inapokea? Ikipokea sawa. Kiukweli katika kitu ikimeza na imekula kwako naachika.
Ikimeza
Katika kitu ambacho nimpongeze Vanessa, amewaheshimisha hasa wanawake ambao walikuwa na maneno wa kipare, walikuwa wanaamini kwa atachezewa kwa sababu kachumbiwa na ujauzito unakuja, tuwasubiri harusi.
wanawake wa Kipare. Wanawake wa Kipare oye.
Mimi naomba nitoe ahadi yangu, ikitokea harusi shehe nitajikusanya nitaenda.
Mchango wangu mimi natoa hapa.
Yaani lazima niende kwa harusi yake.
Na mchango utatoa?
Unauliza tena? Lazima nitoe. Yaani umbea utakuwa wa moto.
Sipati picha Vanessa hapo anapiga misamba hiyo mpaka kupata kibendi hicho. Mateke juu yale frankiki.
Alafu bwana Ulaya umeona ukiwa mjamzito hata uchoki, umeona?
Sio kama Bongo.
Vanessa.
Ngozi waga sina au kapaka makeup. Kapaka makeup.
Bongo. Hapana, sio makeup.
Wakani vika
Hapaki, hapaki. Vanessa imemkubali.
kibendi kimemkubali. Au basi kibendi kimemkubali.
Hali ya hewa, ukiwa na mjamzito unatakiwa utunzwe, ubembelezwe, uambiwe maneno mazuri, ucheke, sio tu kutwa tu mara hudumie hichi mtu amekuja na gubu. Ndio maana wanakuwa na visirani.
Bubu kama la asali.
Wewe mmekuja mnasuluhisha tu unaondoka. Kalikwaza.